Watu walioshuhudia tukio hilo lililotokea majira ya saa 2 usiku wakiwemo majeruhi wamesema mlipuko huo umetokea katikati ya watu wakati wakiwa wanaangalia mpira kwenye baa hiyo.
Sababu kulikuwa na mpira, naangalia pale, watu wamekaa kiustaarabu tu, hatujajua ni nini. Na mimi nimetoka nje, nilikuwa nimepeleka pale, nilikuwa nimeagizwa na mteja. Sasa kurudi kama hatua mbili hivi, fika kuingia ndani, nikastukia tu bomu kwa chini pale limelipuka bomu, na moshi.
Mimi yani nilikuwa nimekaa tu, ndio nilikuwa nimefika kwenye eneo la tukio. Tu baada ya dakika 3 4 hivi ndio ikalipuka. Ndio mwanga kama ndio mwanga mkubwa tu.
Nilikuwa nimekaa pale nahudumia wateja. Kula kongolo, nimemaliza kula kongolo nikasikia kitu kimelipuka, unaona? Yaani wahudumu wameumia kwa kweli, kwa ujumla wameumia. Sijui ni nini kilichotokea. Mimi nimesikia tu kitu kinalipuka, machupa yanasambaa, wateja kimbia, wengine wamevunjika miguu, ila wanaodai huku moshi ulijaa huku, unaona, na pale kweli moshi ulijaa.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana Magesa Mulongo aliambatana na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wametembelea majeruhi na amesema licha ya kuwa uchunguzi wa awali umeonyesha kuwa mlipuko huo ni wa bomu, bado uchunguzi zaidi unaendelea na amewaomba wananchi kutoa ushirikiano.
Uchunguzi wa haraka haraka ni kama bomu la kutengenezwa kwa mkono ambayo inasemekana limeachwa pale kwenye baa na mtu asiyejulikana na baadaye limelipuka na kusababisha majeruhi 15. Hawa 15 ndio wameripoti katika hospitali zetu tatu. Inapotokea jambo la ovyo kama hili, sisi wote ni waathirika. Kwa mtu yoyote ambaye ama kwa nafasi yake au kwa mazingira yake akapata hisia ya mtu yoyote, tunaomba atoe ripoti hiyo, atoe ushirikiano kwenye vyombo vyetu ili tusaidiane kuhakikisha kwamba janga hili na jambo hili tunawapata watu ambao wamehusika.
Mganga wa zamu wa hospitali ya rufaa ya Seliani Dr. Peter Mabula amesema wamepokea mgonjwa mmoja na anaendelea vizuri.
Tumepokea mgonjwa mmoja mwanamke umri unaokisiwa kwa miaka 26, vidole vya mguu vimeathirika kwa kiasi na ana kidonda juu kidogo ya mguu, lakini hali yake ni nzuri. Amepelekwa kwenye chumba cha upasuaji kwa ajili ya kusafisha na kuondoa kama kuna shida nyingine yoyote, na tunategemea ataendelea vizuri.
Majeruhi 12 wamelazwa katika hospitali za Mount Meru, St Elizabeth na Seliani wakiendelea na matibabu na wawili wametibiwa na kuruhusiwa. Kutoka Arusha, Asraji Mvungi, ITV.